Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Umesema kwamba huyu punda anakaa hivyo kwa mwaka mmoja, akaa hivyo hivyo hata mwezi hadi vitu za Roba zirudi.
Ndio. Yeah.
Na labda wanaweza panga kumuiba ama kitu kingine. Mwanzo wewe umesema kwamba ni uchawi, kuna uchawi ambao wanautumia.
Eh, kuna uchawi. Yeah.
Kuna uchawi ambao wanautumia.
Eh,
Haya, so Mama Roba, mimi what I can say ni kwamba utasaidika na sisi kwamba tunajua kwamba Mungu ni mweza wa kila kitu.
Ni kweli.
Sawa?
Mm.
Mungu ndo everything, hata kama ufanye kitu chochote without kumweka Mungu, it cannot work.
True.
Si ndio?
Mm.
It cannot work. So tunajua kwamba Roba wana try the thing pull down, wanajaribu kila kitu kumwangusha, but daktari yuko hapo hivi, tunajua kwamba atasaidia kila kitu.
Asante.
Sawa? Kila kitu atasaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Masai, uko na lipi la kuongeza kabla tutoke hapa?
Mimi hata sina mambo mingi. Mimi sina mambo mingi. Mimi kwangu yani shukurani yangu bado naenda kwa daktari na naamini kwamba mimi wakati nimeona Roba amesaidika. Hiyo ndio furaha yangu. Mimi wakati nimeona Roba kila kitu chake kimerudi, hiyo ndio furaha yangu. Na kwa watu wengine najua kuna watu wako na matatizo hapo nje. Wako na matatizo. Tafuta Levyne anakupeleka kwa daktari, anakuambia daktari, fanya mambo yako kijana, ama mtu yote apate haki yake. Kuna watu wamenyanyaswa hapo nje sana. Sasa kwa mfano labda kama unahitaji, unakuja unasema, haya hata mimi nataka kusaidika.
Enyewe huyo alikuwa njaa.
Basi alikuwa njaa sana. Yes.
Kamera basi unamulika vizuri.
So mi naachia daktari shukrani.
Na
Mimi sana hata mambo mingi leo.
Masai, kuna kitu kingine kwa mtu alikuwa anakutishia anasema kwamba Masai, kwa sababu ya kuja ukaa na daktari, tuta make sure tumekuchukua kabisa usionekane. Bado anakutishia?
Si ndio hata nilikwambia kitu, hata si ndio nilikuwa nataka nikwambie saa zile, nikasema nikaandika nikasahau kidogo. Kuna watu mbili. Huyu anatuma message, huyu akituma hii message, huyu anatuma the same message, anasema tutakuonyesha maneno. Sasa nashindwa, sasa mimi kukaa na daktari hapa na makosa yangu ni gani? Ati watanionyesha mambo. Lakini ulisema kwamba daktari atanisaidia hapa.
Atakusaidia.
Anajua ananipatia vitisho sana.
There's nothing ambayo utafanya.
Sasa mimi najiuliza kwani makosa yangu yanakujaje? Mimi sana maneno mingi. Mimi nikujanga tu hapa kuangalia vile mambo yanaenda namna gani, natoa advice yangu kidogo kwa watu, nachukua ushauri wa daktari basi. Mimi sina mambo mabaya. Sasa mtu akaanza kuleta mambo na mitisho, oh, tutakutwanga, tutakufanyia ile vitu. Sasa jamani, mimi makosa yangu yanakujaje?
Nashindwa kuelewa mtu anamaanisha vipi akifanya hivyo.
Jamani. Sasa lakini uzuri tuko na daktari hapa, atafanya mambo yake hapo. Mimi hata sina wasiwasi sana.
Mama Roba, kuna kitu kingine ningependa nikuulize wewe kama mzazi wa Roba na kama mamake Josiah. Sasa Josiah amekuwa kichwa ngumu, hataki kuongelesha. Babake alikufukuza, si ndio? Akwambia wewe na Roba hawataki.
Mm.
Mtoke muende kabisa, si ndio?
Ndio.
Tukipa daktari kazi, tumwambie mpe Josiah funzo. Kuna venye wewe utamhurumia Josiah, mwanzo ni mtoto wako.
Hello.
Mm. Asimfanyie kitu, walete tu mali ya Roba, lakini asifanyiwe kitu mbaya.
Asifanyiwe kitu mbaya.
Mm. Asifanyiwe kitu mbaya. Amfanye tu alete mali ya Roba ya mwenzake, lakini asimfanyie kitu mbaya. Mimi ni mama yake, mimi ndio nimemzaa. Na ni mtoto wangu. Sasa asimfanyie tu kitu mbaya.
Daktari,
ndio.
Mama Josiah anasema kwamba kuna venye unaweza iweka dawa umvute.
Mm.
Si utafanya ni kwamba ngoja kidogo.
Mm. Mm.
Haya. Yeye kile anachotaka ni kwamba ufanye nini, usimpe adhabu ila umconfuse aweze kuja.
Ndio.
Masai unaweza kuja tu, unaona Masai amekaa huko nje amezubaa.
Sasa.
Nilikuwa nazungumza na nyumba kidogo hapo. Nilikuwa nanieleza mambo mengine nyumbani.
Sasa unajua huyu ni mtu mzima, sasa nakakata mtambo wake.
Yeah, that's true. So Masai umesema kwamba tusimuonee huruma, lakini Mama Roba ako na suggestion. Yeye anasema kwamba asipewe funzo ila afanye nini? Awe confused, afika hapa mwenyewe ndo tujue ukweli ni upi.
Wewe unajua kama mama mwenyewe amesema hakuna maneno. Yeah, unajua pia saa zingine lazima pia msikilize mama na maoni namna gani. Unajua msasa na msaizi. Wacha mwenyewe suggest alafu aelewane na daktari basi. Kila kitu tuweke kwa meza.
Yes. Haya, daktari, jambo la mwisho ambalo unaweza mwambia Mama Roba kabla tutoke hapa.
Ndio. Mama Roba, kwanza tena mimi nimestuka. Mtoto amefanya mbaya. Ndio mzazi ni mzazi, ujue mzazi saa ile anaenda kujifungua, yeye ndiye anajua full pain anapataga. Hata ukiongea namna hiyo, ndio sitasema mambo mengi, tafanya vile wewe unataka.
Yes. Daktari. Habari sana. Mama Raba. Maraba kwa wapi?
Daktari, huyu nani?
Kwa nini? Ndio. Huyu ni mganga tu. Mchawi mganga. Nakujua hapa.
Unanijua vizuri?
Wewe ni mganga?
Ni mganga.
Eh.
Na Raba kwa wapi?
Kwa nini?
Nataka kuwaua wote, nitawaua nyinyi wote.
Wewe huwezi.
Nitawaua wote.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwe.
Nitawaua.
Shindwe.
Nitawaua.
Shindwe katika jina la Yesu.
Nitawaua.
Shindwe.
Mimi nitawaua.
Ashindwe.
Daktari, huyu nani huyu?
Ndio. Huyu mganga hata anakuja hapa anataka kuua. Wewe huwezi. Huwezi. Mungu yuko na nguvu kuliko wewe.
Nitawaua. Utaona.
Mungu yuko na nguvu.
Utajua. Nitawaua.
Ashindwe.
Nitawaua.
Ashindwe.
Nitawaua.
Ashindwe. Ashindwe kwa jina la Yesu.
Nitawaua.
Ashindwe.
Nitawaua.
Ashindwe.
Nitawaua.
Kuni ashindwe. Jina la Yesu.
Tutwange daktari saba tutwange hii.
Shindwe kabisa.
We? Huyu nani daktari?
Eh?
Huyu ni nani? Huyu mtu ni nani?
Huyu
Huyu ni mchawi.
anakuwa mchawi kubwa. Mchawi na hiyo uganga hiyo yake hiyo. Mungu ameweza. Mungu ameweza. Yeye ana nguvu.
Huyu ndio anayetumika kwa uchawi ambao unaendelea sasa hivi.
Yeah. Ndio hiyo.
We, Mama Roba umeona?
Watu ungetwanka.
Eh?
Ilikuwa steady hapo.
Ama alikuwa anataka kumuiba huyu punda.
Nimeona.
Alikuwa anataka kuiba.
Nimeona.
Eh?
Ni kama amekuja kutengeneza huo mtu. Ni kama ni mganga wa hao watu.
Eh? Huyu hawezi huyu. Huyu tunakaa na yeye hapa.
Hawezi. Ni mganga wa wale watu wa wale Brian.
Kuja hapa.
Bas, alikuwa
Huyu hatumwachilie.
Brian.
ametumwa sasa kukuja kuchukua hii kijana.
Kuchukua.
Eh?
Alitumwa kuja achukue huyu Brian.
Alikuwa ametumwa kuja kuchukua hii kijana
Huyu hatumwachilie
Kuja kuchukua.
amebadilisha funza.
huyu.
Lakini hakukuwa na uwezo.
Alitumwa kuja achukue huyu.
Hmm?
Ana nguvu, ana nguvu.
Alishindwa.
Hmm?
Alishindwa nguvu. Alishindwa.
Mama Roba umeona mambo imekuwa serious sana.
Lakini katika jina la Yesu hawatatuweza.
Hmm? Hawatatoboa.
Hataweza.
Hawatatoboa.
Hmm?
Sisi tunamtumikia Mungu.
Mungu ndiye yuko na nguvu.
Hawezi wakatoboa.
Hawawezi, hawatuwezi.
Hawawezi wakatoboa. Hmm? We, mimi nimeshtuka.
But ni watu wabaya.
Nimeshtuka.
Huyu Josiah wangu
Hmm?
Lakini mwonaje nguvu ya daktari?
alishirikiana na watu wabaya jamani.
Hmm? Eh?
Mwonaje nguvu ya daktari?
Ni ni kali sana. Unaona ametoroka huyo mtu peke yake ametoroka kutoka hapa mbio sana.
Hapana chance.
Yeah.
Yaani daktari kuinua hivi mkono kuweka chini mtu ameenda.
Yeah, mkono tu.
Hmm?
Mkono tu unawekea Mwenyezi Mungu tu. Kila mtu anakimbia ati Mungu kila kitu basi.
Hmm? Ukiweka Mungu kila kitu kwisha. Hmm?
Shindwa. Tashinda.
We.
Ni watu wabaya.
Eh?
Josiah wangu ametembea na watu wabaya.
Hmm?
Ameharibika mpaka waganga.
Hmm?
Kwa sababu kama wamekuja kuchukua huyu Brian, huyu mganga amekuja kwa sababu ya Brian.
Hmm.
Brian na Josiah wanashirikiana kwa kumlaghai Roba.
Hmm. Hmm.
Kwa hivyo inamaanisha mtoto wangu ameharibika kabisa. Akienda mpaka kwa waganga, watu wanaweza niua.
Huyu ni mchawi, ametuma hapa mchawi. Unaona hata upepo imekuja hapa inataka kutufukuza kutoka hapa.
Mchawi. Ona hata jua ilikuwa inawaka, ona venye kunakaa sasa.
Hmm?
Ameleta mabadiliko.
Imebadilika mara moja tu.
Hmm? Daktari, kuna venye unaweza fanya mambo yako hapa sasa hivi tujue nani amemtuma.
Ndio. Yes, naweza fanya.
Eh? Tujue kiini na sababu na reason ambayo huyo mtu ametumiwa hapa hivi.
Utuambie nani amemtuma hapa hivi so that tujue, because guys, umeona sisi tumekuwa hapa vizuri. This guy ametokea hapa ni mchawi na ni yake ya red gown yake ya red. Anataka kutuvamia sisi hapa. Huh? So daktari, nataka ufanye mambo yako. Najua kuna uwezo mwanzo umefanya from the previous na umeona umefanya kazi zaidi. Kujua kwamba nani amesababisha yote. Tueleze hapa hivi, utuambie tujue ni nani, na kama ikiwezekana kuna watu wamekuwa wakiuliza like Roba, hiyo hali yake ya miguu. Eh? Ni kurogwa amerogwa ama vipi? Utuambie kama kuna venye anaweza tibiwa aweze kupona. Sawa?
Ndio.
Yes, so guys, wacha tumpatie daktari afanye mambo yako hapa hivi sasa hivi tuweze kujua ukweli. Daktari.
Ndio.